Kumbuka leo tunatembea na ramani ya unabii wa kitabu cha Danieli tukilitafuta chukizo la uharibifu, na leo tutakuwa na sehemu ya kwanza, kesho tutakuwa na sehemu ya pili. Wakolosai sura ya 2 fungu la 3.
Yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
Tunazungumza habari za Yesu na nasema Yesu anapohubiriwa usiumie, kwa maana yeye Yesu anaambiwa kwamba ndani yake kuna hazina ya hekima na maarifa yamesitirika pale ndani. Ndio maana namhubiri huyu Yesu ili dunia ielewe na tumsikilize anatuambia nini. Endelea kusoma msomaji.
Mstari wa 4.
Naam.
Nasema neno hili, mtu asije akawadanganya
Nasema neno hili, mtu asije akawadanganya
kwa maneno ya kuwashawishi,
kwa maneno ya kuwashawishi. Ndio maana sina neno la kushawishi, ninao mwongozo wa neno la Mungu na ninachosoma ni Biblia. Asijitokeze wa kuwashawishi kama yule aliyowaambia watu, yule mwendawazimu, yeye yuko ndani na mke wake wanakula, akawaambia watu waende porini wakafunga wakafa. Asitokeze mtu wa kuwashawishi kwamba kuna Yesu Kristo hapo Kenya. Na walipokubali wakawa wafuasi wake, siku ya Pasaka wakataka kumkamata sasa ili waende wakamsulubishe, akakimbilia polisi. Asitokee mtu wa kushawishi, lakini anayetakiwa kushawishi ni neno la Mungu ambaye ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
Na ndio maana nataka nikwambie, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, kila ukurasa utakaokuwa ukiufungua wa Biblia ni Yesu anaonekana humo ndani. Kila ukurasa unamfunua Yesu. Tamaa ya mioyo yetu lazima iwe ni kumfahamu Yesu kikamilifu, kumtii, kumpenda kikamilifu na kumtangaza kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndio mambo ambayo tunapaswa tuyafanye. Ikiwa tutamjua Yesu kikamilifu, Yesu Kristo alivyo, basi tutatambua katika unabii, na katika unabii wa Biblia itakuwa rahisi sana. Asiinuliwe mtu mwingine yeyote katika viwanja hivi isipokuwa Yesu Kristo peke yake na neno lake, kama linavyosomeka katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 1 fungu la 19. Ninasoma kitabu ni kile cha Petro wa pili fungu lile la kwanza 19. Tunalo neno la unabii lenye nguvu, na kwa mamlaka hiyo kupitia mtu ambaye amesikia neno hili ataokolewa, na mtu mwingine ataweza kupona maradhi yake kwa neno hilo la unabii, lakini mtu mwingine ndoa yake itapona. Linatoka kwa Mungu anayeitwa Omniscience. Tunaposema ni Mungu mwenye uweza, ana uwezo wa kuwapa wanadamu uwezo. Hatupaswi kutafuta uwezo kutoka kwa wanadamu, bali tunatakiwa kutafuta uwezo kwa omnipotent Almighty God. Atatupa hiyo nguvu, na ndio maana tunamhubiri huyu Yesu neno lile la unabii lenye nguvu. Kitabu cha Petro sura ya kwanza 19, Petro wa pili, msomaji anasema
Anasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi.
nasi tunaosimama hapa tuna lile neno la Mungu la unabii lenye nguvu. Hebu rudia,
Nasi tuna lile neno la unabii
lenye nguvu. Ndio maana tuna nguvu.
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia
Lililo imara, ambalo mkiliangalia neno hilo
kama taa ing'aayo mahali penye giza,
kama taa. Usiongozwe na mtu utaenda gizani. Usiongozwe na maneno ya mtu utaenda gizani. Neno la unabii lenye nguvu linalokwenda kama taa ing'aayo, utapata nuru, utaiona njia katika giza.
mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka
Mwafanya vema kama mtalipokea mpaka kutakapopambazuka
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Haleluya!
Amen.
Huyu ndiye Mungu tunayemhubiri katika eneo hili.